Kwanza nijitambulishe kwa jina, naitwa Mr. Farid Hemedi. Mi nilikuwa shabiki mmoja mkubwa sana wa timu ya Arsenal, lakini kutokana na sababu za msingi nilijikuta kwamba na move kutoka kwenye kushabikia Arsenal mpaka kuwa shabiki wa Liverpool. Na kwa kifupi naweza nikaelezea kwamba ilitokea hivi. Nilipata msiba, ulikuwa ni msiba wa familia, nilifiwa na mjomba wangu ambaye mjomba wangu huyu alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa timu ya Liverpool. Enzi za uhai wake mara nyingi sana tulikuwa tukienda kuangalia mpira na yeye nikiwa niko karibu naye. Na mimi kama mimi nilikuwa na mapenzi kiasi fulani naweza nikasema na timu ya Liverpool, lakini kwa kipindi hicho kama nilivyosema kwamba nilikuwa ni shabiki mkubwa kwa sababu toka nikiwa mdogo nilikuwa nashabikia timu ya Arsenal. Liverpool nilikuwa naipenda, na moja kati ya mchezaji ambao nilikuwa nampenda sana alikuwa ni Steven Gerrard enzi zake. Kwa kifupi, baada ya marehemu kufariki, kulikuwa kuna group la WhatsApp ambalo katika hili group mmoja kati ya maadmini alikuwa ni mjomba wangu pia, Mr. Godwin Mwandogo, Mungu amrehemu huko aliko. Yeye baada ya kufariki niliguswa sana na ule msiba, na wana group wa lile group la WhatsApp la mashabiki wa Liverpool walihudhuria kwenye msiba na waliweza kushiriki, walionyesha upendo mkubwa sana, walionyesha umoja, walionyesha hamasa kubwa sana kwamba wao kweli ni mashabiki ndaki ndaki wa Liverpool. Kwa hiyo katika moja kati ya njia ambazo nilipenda mimi mwenyewe binafsi niweze kumenzi mjomba wangu, nilifanya maamuzi ya kuhama kutoka timu ya Arsenal na kuja kuwa shabiki kubwa wa Liverpool, ikiwa ni moja kati ya sehemu ya kumwenzi mjomba wangu. Na nashukuru nimeingia katika chama la Liverpool muda mwafaka, kwa sababu dunia nzima inatambua kwamba Liverpool ndio timu ambayo imechukua ubingwa 2019 2020. Kwa hiyo kwa takriban miaka 30 leo Liverpool wamekuja kufanikiwa, au kwa kipindi hichi Liverpool wamekuja kufanikiwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo na furaha kubwa sana. Nimeamua kuwa kweli mwana Liverpool, Liverpool for life. Wana msemo wao mkubwa, au tuna msemo wetu mkubwa kwamba you'll never walk alone. Yeah, hatuwezi kutembea peke yetu daima. Liverpool ni chama kubwa, chama moja, tuna umoja, upendo na mshikamano. Kwa hiyo nawakaribisha na wapenzi wengine kutoka vilabu mbalimbali wanakaribishwa sana. Wana Liverpool wana upendo, wanahitaji watu. Tuendelee kukuza chama, tuendelee kuwa pamoja, tushikane. Liverpool for life. Thank you.